West TV.
Bodi ya Ligi Kuu kuhusu mchezo wa Simba Sports dhidi ya Dodoma Jiji ni kwamba mchezo huo umeahirishwa mara tu baada ya siku chache zilizopita Dodoma Jiji kupata shida wakitokea Ruangwa kule katika mchezo dhidi ya Namungo, mchezo huo ukitamatika kwa goli 2-2. Wakati wakirejea Dodoma walipata ajali na basi lao lilidumbukia katika mto. Hivyo basi bodi ya ligi wametoa taarifa kwamba mchezo huo umeahirishwa na utapangiwa tarehe, huku mchezo huo ulipangwa uchezwe siku ya tarehe 14 siku ya Jumamosi. Hivyo basi mchezo huo hautachezwa mchezo huo na vinginevyo utapangiwa tarehe siku nyingine. Lakini pia kubwa zaidi, Simba Sports wamepewa mapumziko ya siku kadhaa, huku Ijumaa jioni watarejea mazoezini kujiandaa na mchezo dhidi ya Namungo Football Club. Na Namungo kwenye msimamo hawapo vizuri, lakini Simba kwenye msimamo wanaongoza ligi huku wakiwa na alama 47. Nafasi ya pili ni Young African alama 46 na nafasi ya tatu ni Azam FC alama 39, huku wengine wakiendelea kujipapatua, huku klabu ya Ken Gold wao wana alama 9, nafasi ya 16, lakini pia wapo Pamba Jiji katika eneo hilo la mwisho, wapo pia Kagera Sukari pamoja na Tanzania Prison, huku ligi msimu huu ikiendelea kuchanganya, ikiendelea kuwa bora, ikiendelea kuwa nzuri. Na mchezo mwingine ambao utapigwa siku ya kesho katika mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara ni kati ya Singida ambao watakuwa ugenini kupiga dhidi ya JKT Tanzania pale Mbweni jijini Dar es Salaam. Mchezo mwingine ambao tunategemea kuona ufundi wa makocha wa timu zote mbili, lakini ubora wa wachezaji wa timu zote mbili utakwenda kuamua mchezo huo. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, unauzungumziaje michezo yote hii ya ligi kuu na unafikiri nani atakuwa bingwa msimu huu 24-25?